Asubuhi katika eneo la Kapkonge baada ya watu wawili kuaga na watatu wanatafutwa kutokana na maporomoko ya udongo kufuatia mvua kubwa.
Na mimi nataka niwahakikishie tutaunganisha taifa letu la Kenya na tuta
Kanyesha kufika kitu saa 3:30 hivi sasa, wakati harakati watu wameenda kulalalala hivi. Sasa kuna mgurumo wa radi kulikuwa sasa hiyo mgurumo, baada ya radi sasa kuna kakitu inakuja kama earthquake, lakini sio earthquake. Kuja sasa akaniambia, "Hey, unafanya nini bwana? Dunia imeisha." Nikamwambia sasa nini mbaya? Akaniambia kuja. Sasa hiyo sisi tukakuja na yeye tukapitia hii njia ya juu hapa hivi, mara umetoka hapo juu. Kuangalia hey, manyumba sasa kwa sababu mahali unaona sasa hii sasa nyumba ni jikoni. Pale sasa kulikuwa na nyumba kubwa. Sasa hii nyumba yote sasa ndio imesomba huko chini pamoja na mama ya nyumba. Amesomba sasa mpaka huko chini.
Tunaweza sema this is the giant catastrophe imefanyika huko, kwa sababu kulingana na historia ile hakuna kitu yenye imefanyika kama hii kwa hii sehemu kabisa, na tunaomba serikali iweze kusaidia wakaaji hapa, ikiwezekana waweze kupatia mahali pengine ya kuishi, kwa sababu mahali penye wanaishi ni hatari sana kulingana.
Naam, kwingineko mtazamaji.